Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Simba, Mama Dangote ameweza bwana kuposti hapa video kwenye akaunti yake ya Instagram. Bado Mama Dangote bwana anazidi kutuonesha bata ambalo anakula. Na watu wanasema kwamba Mama Dangote yeye hana Januari. Mama Dangote yeye hana Januari. Kama ambavyo tuna jua kwamba Januari bwana mambo aga yamekaza sana, vyuma vimekaza, lakini ni tofauti kabisa kwa Mama Dangote. Mama Dangote ana enjoy tu, anafurahi tu. Unaona bwana, hana mambo ya Januari, sijui Disemba mara sijui nini. Yeye kwake siku zote ni sherehe. Mwanaye pesa yuko nazo, kijana wake pesa yuko nazo, kwa hivyo ni mwendo wa kuenjoy tu, mama la mama, hakuna shida yoyote. So kuna video hapa ambayo kaweza kuposti alafu hakuandika caption. Sasa hivi Mama Dangote bwana si mtu wa kuandika macaption, anaposti video alafu anawaachia caption muandike wenyewe. Caption mnaandika wenyewe. Yakasa kwamba usafi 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 usafi, alafu akati hivyo bwana, maana gani wewe? Kwa sababu kwamba mimi nasikia kuona hivi, kwamba mimi nasikia kuona hivi, na sisi wa Tanzania tunaishi vizuri. Yakasa kwamba jiandae uende hija this year Mama Dangote. Yakaja akasema tamba mama tamba, wakati ni wako mama. Yakasa kwamba safi sana, enjoy mama and thanks for giving us Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba bibi ana enjoy, anasema kwamba enjoy tu, ulimpigania sana Simba. Huyu akasema kwamba boss mama, we love you so much. Kwa sababu kwamba nipe siri ya urembo wako jamani, na mimi nina kitambi cha 7G. So huyu hapa anasema Mama Dangote ampe siri ya urembo wake, yeye ana kitambi cha 7G. Huyu akasema kwamba mama Simba rama Simba. Huyu akaja akasema kwamba na wijukuu zake wa kimataifa. Kwa sababu kwamba mama yangu kura raha manyema mwenzangu, anavyokupenda Mungu ndo anajua. Yakasema kwamba mashallah. Yakasema pia kwamba Eliudi tunaomba iwekee maneno hii video ya Mama Dangote. Kwa sababu kwamba mama, naomba mama yangu nisaidie niweze kumsaidia mama yangu, anaumwa sana, anasumbuliwa na saratani. Au akaja akasema kwamba kama ni serious unaweza anzia level ya DC na ustawi wa jamii ulipo. Pia unaweza andika open letter kwa waziri wa maendeleo ya jamii, wazee na jinsia. Huyu akaja akasema kwamba anasema mama kama mama ni huyu. Akaja akasema kwamba kula maisha mama yangu Madam Boss. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Dangote naomba buku tu. Huyu akasema kwamba kubali sana jengo kali mwendo wa Euro selection. Mama kukupenda tu mama yangu ndo kitu najua. Mama kagoma kabisa kuzeeka. Akasema kwamba nimekuwa wa kwanza nijibu nitambe na mimi. Mama Dangote, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda sana. Huyu akaja akasema sio shida zako mama. Anasema kwamba jishebedue na wajukuu zako, mlipokuwa mnapambana hatukuwepo. Kula pesa mama mpaka pesa ziongee. Kula pesa mama mpaka pesa ziongee. Huyu akaja akasema pia kwamba my beautiful mom. By the way ni official gachi huyu. Akasema kwamba hauelewi kama umevurugwa hivi. Akasema kwamba wewe endelea tu na hashuo litakushuka muda si mrefu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mbambika mimba anajuta tu huko alipo kwa bwana Funguo. Manake hapo anamzungumzia Hamisa Mobetto, anamuita mbambika mimba. Eti mbambika mimba anajuta tu huko alipo kwa bwana Funguo. Akasema kwamba kabisa, anasema kwamba hata hajui alikuwa akilala na nani kwa siku. So ameshindwa hata kuelewa baba wa mtoto ni nani. Jamani. Mabango juu ya mabango. Yakasema pia kwamba komesha bibi, komesha huu mwaka uishe tu. Anasema kwamba si kwa dozi hizi, kwa sababu kwamba umri ulionao ilibidi uwe kwenye ibada na stagifiru bi mkubwa. Yakasema kwamba acha wivu wewe, kwani kufa ni wazee tu, mbona kuna watu kibao tu wameshatangulia mbele za haki.
Yeye bado inawezekana ukaanza wewe kabla yake. Anasema kwamba istagfari, anasema kwamba ni kwa wote. Anasema kwamba fikisha ujumbe kwa lugha laini. Soma surati Imran. Yakasema kwamba acha wivu, yani mtu asifurahie maisha ameshakuja na saa, kwamba yani mtu asifurahie maisha umeshakuja na nasaa. Anasema kwamba umejuaje kama huwa haswali? Uislamu unafundisha wivu na husida kweli. Yakasema kwamba hebu muache mama wa watu bwana afurahie maisha yake. Na unajuaje kama hafanyagi ibada? Unataka muda wote awe ibadani ama? Yakasema kwamba acha makasiriko, tafuta pesa, kwani kafanya jambo gani baya? Hebu punguza makwazo bwana. Kwa sababu kwamba pole kwa watu kukuchukulia tofauti, ila mimi nimekuelewa kipenzi, umefikisha ujumbe safi tu kwa Mama Dangote. Yakasema kwamba unajuaje kama yuko kwenye ibada? Unajuaje kama hayupo kwenye ibada? Wivu tu baby unakusumbua. Yakasema pia kwamba mwache yale maisha bwana, akapambania sana kijana wake, so ni wakati wake naye sasa hivi wa kuenjoy. Yakasema kwamba tembea mbele wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kuswali hakuna umri, usinyoshe kidole kwa mwenzako. Anasema kwamba vijana kwamba usinyoshe kidole kwa mwenzako, vingine vinakutazama wewe, chukua hatua. Yakasema kwamba wanawake wenzangu tusitoe mimba ise, hata kama tunapitia nyakati ngumu kiasi gani. Enjoy Mama Simba, huna baya. Ni fundisho tosha kwa wanawake kwamba msitoe mimba ovyo ovyo, kwa sababu ukitoa mimba unaweza ukakosa bahati ya mtoto ambaye alikuwa ndo kimbilio kwako, ndo baraka kwako, msaada kwako.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.